Bosi haleluya.
Amen.
Bosi haleluya. Baba mtumwa, kwa sababu yako wewe alipewa andiko katika Biblia.
Tata murumwa shichira ibe yaherwa likhuba shichira mubanjeli maandiko kabeyo yaandikwa
Kuna maandishi yake, yeye ameandikwa katika, kuna thibitisho.
kuna thibitisho.
Bosi haleluya.
Amen.
Wanyola mundu nakhahuchirakho amen tawe,
Ukiona mtu kama ajibu amen,
mwene oyo khali mukhole muri mulisala lihona.
hata mfanye namna gani, yeye ako na uzito kwa maisha yake.
Sikila mundu natsindilitse wo wabole woti lakini ubule khubola karibu.
Mtu akuje kwako aseme hodi, na wewe useme karibu.
Uli mulamu kweli?
Wewe uko mzima, wewe uko mzima.
Uli mulamu? Mirembe bosi. Twende, twende. Bosi haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi.
Ivanjeli ibola iri
Nitasema tu, na kama ni thibitisho tunaweza kusoma kama mko tayari, maana mimi niko tayari.
yalabola butswa na niba ni thibitisho kunyala khusoma nimuli tayari, shichira ye ubere tayari.
Malaika ndio wanasema
Malaika nako kabolanga
na wanaambia yule mtu ambaye anaitwa Yohana wa Zebedayo, nali mushibala sha Patmo, akaangalia akaona sauti inamwambia, akaona mwana-kondoo amesimama katika mlima wa Sayuni
wabora mundu alangwangwa Yohana wa Zebedayo akiwa katika dunia ya Patmo, naetsa nalola sauti ibolanga, nalola mwana kondoo usinjire mushikulu kabisa
na watu 400 na watu 44,000.
na bandu 440,000 Amen.
Bosi haleluya. Jambo wote.
Jambo.
Watu wenye jina lake.
Bandu wene lila lyenye
Shiro.
iko badala ya kusoma na kichwa unaweza soma tu kitoko.
Barane kusoma no mlima Soma uthibitishe. Shira.
Preach, preach.
Maandiko muno. Soma.
Read.
Kitabu ni Ufunuo ya Yohana 3 kuanzia penyewe.
Yeah? 14.
14.
14.
14 yangu tena 14.
Yaani bantu babere muno. Nzizukizili kuba litsinde bantu babere muno bali bali banda balomba tse banjili yabo.
Watu wengine wako hapa wanasema watu wametengeneza Biblia yao.
Banjili nayo kushira kuchora ko.
Biblia hatujawahi isikia.
Soma.
Preach.
Ufunuo wa Yohana 14
Kurula tsawen hena.
inasema hivi: kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Kisha nikaona na tazama huyo mwana-kondoo ambaye amesimama mlima Sayuni. Sema amen.
Amen.
na watu 144,000
Na watu 144,000.
pamoja naye,
Pamoja naye, yeye akiwa pamoja naye.
wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa
Wenye jina lake, yani jina la huyo mwana-kondoo na jina la baba ya. Halo, mirembe bosi.
Mirembe sana.
Sindulano kuli buli.
Haoni ni kama tuko sawa na wewe.
Namba lomanya.
Mpitishe apite. Mpitishe.
Papa injira yanje, roho injira yanje ko.
Njira yanje ro njira yanje.
Amuka wewe.
Njira yanje ro njira yanje.
Mimi sijui baba yako ni nani.
Yashamani toni bila tawe.
Mimi sijui baba yako ni nani.
Shamanyi mibili wao tawe.
Maana Waislamu wako na baba yao.
Uislamu baba na tata wao.
Wakristo wako na baba yao.
Wakristo wana tata wao.
Sasa mimi sielewi wewe baba yako ni nani.
Ndiyo shamanyi tata wani bila tawe.
Lakini nataka tupate huyu bwana ako ndani ya maandiko.
Lakini kumanya tata wani bila maandiko.
Nataka tujue ako ndani ya maandiko.
Kwenya kumanya alimukari maandiko.
Na ni kweli ni yeye ama ni maneno ya propaganda.
Nani bukweli na yeye? Noni bakubaza kumubeyi.
Biblia inasema yule aliyeonekana ana jina lake na ni jina la baba yake ambaye ako katika mlima cha Sayuni na watu 444,000.
Ivanjeli bolanga. Oyo yalolekha oyo. Ali nende lila lyelye. Ne lila la tata we. Abere mushikulu sha Sayuni. Mulima wa Sayuni. Na bandu 400,000.
Bosi haleluya.
Amani.
Mirembe bosi.
Mirembe.
Haleluya. Mbona nishika bwana soma.
Preach, preach.
Limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Imeandikwa jina hilo lyomundu nani lya baba wewe imeandikwa katika nyuso vipaji vyao.
Lila lyenelo. Ya huyo mtu. Nende lya tata we. Lyaandikwa kali moni mwabo.
Zingira yako inawaka vizuri.
Lyo lyakabule.
Simama, simama wewe.
Sinjira.
Simama. Nani analala huyu?
Sinjira ikulu. Vyako nawe.
Kucha.
Hapa uli. Hapa ukule sana shikona.
Hapa. Angalia, imeandikwa wapi?
Kwa uso.
Nataka muthibitishe.
Angalia huku.
Bana bumurumwe Elijah. Imeandikwa wapi hiyo?
Yandichunalishe. Kulia were.
Imeandikwa wapi hiyo? Kwa uso wake, si ndio?
Moni mwemwe.
Mirembe bosi.
Embe.
Jina la huyo baba na ni jina la baba ya Sija.
Baba yake.
Sira.
Endelea.
2 inasema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi
Yohana abolari.
Yohana anasema
Yamanya nahulira sauti.
yeye alisikia sauti.
Sauti manya ya matsi manyishi.
Sauti kama ya maji mengi.
Na sauti yeneyo ni ya bandu banyishi muno.
Na hiyo sauti ni ya watu wengi sana wakipiga vinubi, maneno ya mtumwa Elija.
Nabakhuba binubi byabo. Bakhuba kumurumwa Elija. Bosi haleluya. Konda abola ariko bandu aba balalokha bakhuba tsindomba nibasia.
Mwingine anasema wanapiga tu ngoma wakicheza.
Ibo wamanya bindu byene byaandikwa ta.
Wewe unajua hizo vitu hujui zimeandikwa.
Ibo ushiri inyuma tsifuti tsinyishi sana ba.
Wewe uko nyuma vuti mingi.
Bosi haleluya. Yaherwa buli shindu shosi.
Alipewa kila kitu.
Yaherwa makhuba keke.
Alipewa maneno yake na nyumba yake na maneno ya watu wake.
Nende shitioli sheshe. Na makhuba ka bandu bebe. Yohana yathibitisha makhuba ako.
Yohana alithibitisha hii maneno.
Mwana wa Zebedayo.
Mtoto wa Zebedayo na akiwa Patmo akasikia hii maneno.
Nali mu Patmo. Nahulira makhuba ako. Isauti nimubolelanga.
Sauti ikimwambia,
Bolera bandu abo.
ambia hao watu, huyu mtu amekuja, ako na jina yake, na hiyo jina yake sio jina yake, ni ya baba yake.
Mundu uyu witsi. Uni lira lyelye. Na lira lyelye shilili lyelye ta. Ni lya papa wewe. Bosi haleluya.
Amen.
Ali ni sabu yawe yahandichirwa.
Ako na hesabu ambayo ameandikiwa, ako na maneno ambayo ameandikiwa.
Ana makhuba keke kayahandichirwa. Nenya khutsi nibe kalasa.
Nataka tuende na wewe pole pole.
Bosi haleluya. So.
Preach.
wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule.
Ni kweli? Ni kweli? Tokhena. Bosi haleluya. Ikhala tsa hasi khali lekhela hena.
Meet down.
Shinya khulonda shida kwesanda ushenya khushilonda atsia shilonde ingo. Mirembe bosi. Nenya khutsi nibe khuchende kalaha nibe.
Twende na wewe pole pole.
Nya ulonde manyirwa nyanga. Shikali kario.
Nataka ufuate vile anataka.
Lwa khurula munulu.
Tukitoka hapa hivi tuende tu kule kwa Catholic.
Nenya khutsi khwinje nibe mu Catholic. Balanga mucheresi. Shikali kario.
Wanaita kwa Cheresia.
Balanga mushina?
Mucheresi.
Bolakho mucheresi.
Ndianji, ndiando ndiando kurasimu.
Haya, lwa khutukhamo. Bosi haleluya. Lwa khutukhamo nenya khuranje khwimba lwimbo luya.
Vile tukifika hapo nataka tuimbe wimbo mpya.
Lwo mundu yamanya naherwe mubanjeli.
Vile mtu vile alipewa ndani ya Biblia.
Bandu bebe bimbanga.
Hao watu wake wanaimba.
Lakini shikhuliho nende undi mundu unyala khwimba khulwimbo ta.
Lakini hakuna mtu mwingine anaweza imba hiyo wimbo kama sio watu ambao wanafuata huyu mtu.
Nibakhalitsa bandu balonda khu mundu uyu. 404,000.
404,000.
404 44 400,000.
40 44 4,000.
Bosi haleluya. Jambo wote. Jambo wote. Haleluya. Nenya wimbe khuri.
Nataka uimbe hivi.
Lwimbo lwo mucheresi.
Hii nyimbo ya Catholic.
Khali lwimbo lwono bimba khu mutibayi.
Hata wimbo wanaimba kwa Divai.
Khali mu PH.
Hata PAG.
Ilija, ilija.
Iricha papa iricha. Iricha, iricha. Ulikulira bosi shiryango.
Toto nyinga malako kalolekha.
Nyanga malago kalolekha. Nyanga malago kalolekha. Nalo lufungu lwa malago. Iricha, iricha. Iricha papa iricha. Iricha, iricha. Ulikulira bosi shiryango.
Yali omundu yalangwa Elija.
Yarera bulabu mushibala. Ulakhaulira ulirebwa. Shachira wambakhana ubulabu. Shali shina usale khuye.
Shimwimba mu Catholic khali lweno.
Simona Catholic.
Mbam.
Catholic bana la salon.
Shimwimba khali mu Catholic lweno. Mwimba khuta.
Waimbi Catholic.
Khali mutibayi.
Catholic.
Bosi haleluya. Baba murumwa yaherwa makhuba keke.
Baba mtume alipewa maneno yake.
Naherwa indumba yeye.
Akapewa ngoma yake.
Naherwa lwimbo lwelwe.
Akapewa wimbo yake.
Nundi mundu akhanyala khwimba khuta.
Yule mtu hawezi imba.
Shichira yaherwa shipande she.
Kwa sababu alipewa kipande yake na nyumba yake na maneno yake na watu wake na hesabu yake.
Inyumba yeye. Na makhuba keke. Na bandu bebe. Ni sabu yeye. Bosi haleluya. Halo.
Halo.
Jambo. Haleluya.
Amina.
Isiri ya papa murumwa ye.
Siri ya baba mtumwa hii.
Yeye analokha natsia mushikulu.
Aruka kichwa akaenda mlimani.
Nyasaye ambola ari.
Mungu alimwambia hivi,
Khuhere tsikabila tsiosi.
nimekupatia kabila zote, sio za Mluya peke yake.
Shitsili tsi Muluya tsionyene ta. Bandu bene bali khutsishida.
Hao watu wako kwa shida, hao watu wanahangaika, boma zao ziko na shida,
Bandu bene banyakhananga. Tsingo tsiabo tsibula mirembe. Bosi haleluya. Bamenya mutsitabu.
hawanaishi ndani ya shida, wanaishi kwa kuhangaika.
Bamenya muminyakhano. Khubolelanga ndi.
Nakwambia hivi, wewe waambie hao watu
Utsie ubolele bandu abo. Niba banyala khuhulila.
kama wanaweza kukusikiliza.
Bandu Nabo bamenye mulikana nende lisala.
Hao watu waishi kwa kutubu na kuomba.
Inze nyakhureba lirebo.
Nataka nikuulize, siri ya baba mtumwa ni maoni tu na kutubu na kuomba.
Isiri ya papa murumwa ni lisala nende likanira. Ibi wikaniranga?
Wewe unatubu?
Ibi wikaniranga?
Wewe unatubu?
Bosi haleluya.
Amen.
Ijana utia mbisalamu.
Ukienda kule kwa msikiti
Banende desturi yabo ili bukana lyabo.
wako na sheria yao ya kanisa.
Barulitsira bereyo.
Wanatolea viatu huko, wanapiga magoti, wameweka nini juu.
Onyola basikama. Batikalire kabisa. Na khutsi khutikalire kwa papa murumwa.
Sisi
Khwenya urumule shilenje hasi.
ukonge mguu, sema maneno yako ambayo yasikusumbua.
Ubole makhuba ka Ezekieli yabolelwa. Ezekieli 6:11.
Ezekieli 6:10-11 inasema hivi: utubu dhambi ya baba yenu, utubu dhambi ya baba yenu, utubu maneno ya ukoo yako, ndipo basi upate amani.
Ibola iri wikanire bwoni bwango henyu. Wikanire bwoni bwango henyu. Wikanire bwoni makhuba ndolwa. Ili onyole mirembe. Ni faida shina khwibe walonda papa murumwa alere shukhola sheria ye ta.
Ni faida gani kwako umefuata baba mtumwa na wewe ufanye sheria hiyo, hata utimishe sheria, so ufuate hiyo sheria.
Ati ushutimisha sheria ta. Shulondanga malako keke ta. Bosi haleluya.
Amen.
Ibukana mirembe.
Mirembe.
Haleluya.
Amen.
Khurula khale khwitsi muno.
Kutoka vile tumefika hapa,
Khuni munna bandu
kuna watu hapa
khali bamanyi khusha bitsi muno ta.
hata hawajui ni nini wamekuja.
Ikesha yali ilikanira.
Kesho ilikuwa ya kutubu.
Urule muno khali yani nourata mbili kwangu uyu.
Kutoka hapo ukiona mwili iko mzito, ukisikia mguu kiuma,
Khali noura khushilenje nishiluma habundu. Khuli na bashiere balila bulwale bwetsinda.
kuna mama analia shida ya tumbo, wala hata migongo.
Balwala bulwale bumikongo. Basakhulu bamenyere balilanga.
Hao wazee wanalia, wachenda kwa nyakati tefe banyola hata.
Babola khali tsikasi tawe. Kenyekhana nonondo nibakeshi muno.
Leo kama umekesha hapa,
Barumikhire siri yomurumwa Elija.
watumikie siri ya mtumwa Elija.
Barula muno.
Wakitoka hapa wakosa kazi, aende apate.
Ubula ikasi atsie anyole. Ubula lwibulo atsie anyole.
Hauna uzao, aende apate.
Ushiri khulipa inzu atsie alipe inzu.
Kama hajalipa nyumba, aende alipe nyumba.
Lakini witsi mwikesha urulamo tsa khulubere nende tsishida tsiotsio.
Wewe umekuja kwa kesha, unatoka tu vile umekuwa na shida yako ni tindolo.
Ulondi siri yomurumwa Elija kweli?
Umefuata siri ya mtumwa.
Jambo.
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 Haleluya.
Amen.
Ufunuo.
Ufunuo.
Soma.